Tena itikia tena amina nyingine yenye baraka. Na mimi leo Yesu amenituma kwako nikurudishe kwenye ile nafasi ambayo amekupatia. Haleluya! Kwa hiyo mpe nafasi Mungu, mpe nafasi Mwenyezi Mungu, mpe nafasi kubwa Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye Mungu amekuruhusu umefika madhabahuni leo kwa ajili ya kumwomba Mungu, haitoshi tu kumwomba Mungu, mpe nafasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe nafasi Mungu, uhakikishe kwenye maisha yako usiibe muda wa Mungu. Uhakikishe kwenye kila mipango unayoifanya usiibe muda wa Mungu. Sema amina yenye baraka sana. Sema amina, ubarikiwe wako leo. Amen. Sema amina itakayonyamazisha watesi wako. Sema amina itakayofilisi watesi wako. Sema amina itakayomruhusu Roho wa Bwana ongee na wewe. Sema amina itakayodondosha ufalme wa giza. Kwa Yesu tena mikono yako yenye nguvu. Yesu amekuambia baraka za kutosha. Yeye ni wa utele, anataka kujaze kwa utele. Yesu anaga baraka ndogo, anataka akupe kwa utele. Sema niko tayari kupokea kwa utele. Sema mimi napokea kwa utele, kwa damu ya Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nitake nikuhakikishie, Yesu amenituma nikwambie, anakupenda sana, anakuhitaji sana, apendi kuona unavyonyanyasika, apendi kuona unavyoteseka na huo ugonjwa, apendi kuona unavyolemazwa na maadui. Anakupenda, anakuhitaji, anataka kupe ulivyopungukiwa. Pokea. Sema amina yenye kutikisa ngome za mashetani. Sema amina zenye kufunga vinywa vya maadui zako. Sema amina yenye kukubalika kwenye kiti cha enzi. Ni matumaini yangu kwa wale wanaojiseti wamenielewa vizuri. Nafikiri utamruhusu Roho Mtakatifu akuseti kwa ajili ya ibada yake, na tutaenda kwa kifupi ili Mungu aweze kutimiza kile ambacho anataka kitimize. Na leo tutakuwa na uponyaji mwingi sana ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako. Amen. Sawa, si sawa sawa? Na Yesu akubariki. Leo tutakuwa na somo linalosema kufunguliwa nyota ya kibali chako. Amen. Kufunguliwa kibali kilichofungwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kufunguliwa kibali kilichofungwa kwenye maisha yako. Kuna watu vibali vyao vimefungwa. Kuna watu vibali vyao viko gerezani. Kuna watu vibali vyao vya mafanikio, vya baraka, vya kuendelea vimefungwa, viko gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kufunguliwa hivyo vibali hawawezi kupona, hawawezi kuendelea, hawawezi kubarikiwa, hawawezi kuona mwanga, kwa kuwa hawana kibali. Nyota yao ile imefungwa, nyota yao haing'ai. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba unisomee kitabu cha Mithali ile sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6. Tusome pale na Mungu anaenda kubariki. Mithali sura ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wake wa 5 na wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ameonya kabisa usizitegemee hizo akili zako mwenyewe.
Mstari wa 6 na wa mwisho. Katika njia zako zote
Amesema katika njia zako zote umkubali.
mkiri yeye,
Na yeye atayanyosha hayo mapito unayopita.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena kwa umakini tuelewe vizuri.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wake wa 5 na wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Kwa moyo wako wote,
Mstari wa 6 na wa mwisho, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Ndio, ndio.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana na alibariki neno lake. Ukifanya mambo yako kwa kutegemea kazi, ukifanya mambo yako kwa kutegemea ufahamu wa kwako, ukifanya mambo yako kwa kutegemea rafiki, ukifanya mambo yako kwa kutegemea waganga wa kienyeji, ukifanya mambo yako kwa kutegemea baba, shangazi, tayari unakuwa umefunga kibali chako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujamhusisha na maisha yako. Hicho unachokifanya umekihusisha na baba yako, umekihusisha na rafiki yako, umekihusisha na fedha yako, umekihusisha na shangazi zako, umekihusisha na watu ambao unawaona ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unakuwa hujamhusisha Mungu na yale maisha yako ya kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali itafika utakwama tu, kwa kuwa haujamshirikisha Mungu kwa kile unachokifanya. Ameweka wazi katika kitabu hichi cha Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona watu wengi sasa hivi wamefikia mwisho, wamefika katika hatua za mwisho, hawasogei tena, kwa kuwa ndio mwisho wa wazo la mjomba, ndio mwisho wa wazo la rafiki, ndio mwisho wa wazo la ndugu, ndio mwisho wa watu kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo haitakiwi mipango yako ya kila itwapo leo wahusishe watu ambao ni wa karibu katika maisha yako. Unafunga kibali chako na Mungu, unazuia kibali chako na Mungu, na kile unachokianzisha kwa sababu hujamshirikisha Mungu, umeshirikisha watu, kuna mwisho wa zile watu uliowashirikisha utafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo yake unakwama, matokeo yake unarudi nyuma, na ndio matokeo ya watu wengi sana katika maisha yao ya sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe. Nyakati gani unakutana nazo na wakati gani na muda gani na miezi ipi? Shirikisha kwanza Mungu ili upate kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni magonjwa yanaonekana ndani yako, kabla ya kushirikisha wanadamu, shirikisha kwanza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kabla ya kuihusisha hospitali na vitu vingine, ongea na Mungu kwanza, na ndipo asubuhi uelekee unakoelekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yameweka wazi katika kitabu hichi cha Mithali. Ombea kila kitu, usiache chochote, kwa sababu kibali ni Mungu kuhusika na kile kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika njia zako zote mkiri Bwana au muhusishe Bwana, naye atanyosha mapito yako. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Kila njia unayopita muhusishe Mwenyezi Mungu. Kila mahali unachotaka kukifanya muhusishe Mwenyezi Mungu, naye atanyosha mapito yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hili ni neno ambalo liko hai kabisa kwa yule ambaye anahitaji Mungu kwenda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila njia unayopita muhusishe Mungu, atanyosha mapito yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu chukua muda, usiombe tu Mungu, Mungu nipe hichi, Mungu fanya hichi. Ombea uchumi wako kwa ujumla. Sema amina, ubarikiwe. Muhusishe Mungu na uchumi wako ni kibali cha Mungu. Haleluya. Muhusishe Mungu na mipango yako ni kibali cha Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anahusika na kipato chako na aina ya fedha unazozipokea, muhusishe Mungu. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Aina ya fedha.
Unachokipata muhusishe Mungu. Aina ya kipato unachokipata muhusishe Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Mungu anahusika na maisha yako pale utakapomhusisha. Mungu anahusika na maisha yako na kile ambacho utamruhusu akusogelee. Mungu anahusika mpaka na matumizi ya ile kitu ambacho unakifanya. Bwana Yesu asaidie. Kibali cha Mungu ni kumshirikisha Mungu hata na matumizi ya fedha yako. Bwana Yesu akusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unapomshirikisha Mungu katika matumizi ya fedha yako, una kibali na Mungu. Kuna watu wanafanya matumizi hawamshirikishi Mungu katika matumizi yao. Hivi ni vitu vya msingi na vya muhimu, na ndivyo amevyoelekeza katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu matumizi yao wanayoyatumia ndio yamewafikisha hapo walipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Wamefikia mwisho kwa sababu hawakuwahi kumshirikisha Mungu na matumizi yao. Sema amina, ubarikiwe. Kitaka kila siku Mungu akuinuke, Mungu akusogelee, Mungu akufungue njia, hata unachokitumia kwa ajili ya kwenda kufanya hesabu za siku, matukio ya siku katika nyumba yako, muhusishe Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani tunahitaji Roho Mtakatifu awe active katika maisha yako. Yaani una uwezo wa kumsikia, una uwezo wa kufundishwa na uelewe na uelekezwe na yeye. Muhusishe Roho Mtakatifu, asikae kama mgeni ndani yako asiyejulikana, aonekane anafanya ndani yako jambo jipya kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Pepe na Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Roho Mtakatifu asiwe mgeni ndani yako, anataka awe ni mgeni aliyopo katika maisha yako ambayo yupo hai. Sema amina, ubarikiwe. Na watu wamekuitia tenda, kama hujaenda mshirikishe Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wanataka wakushirikishe katika biashara zao. Kabla hujafanya, shirikisha kwanza Yesu aliye hai. Utapata kibali, utapata kibali, utapata kibali. Kama ni wasoma nyota hawatakupata, kama ni watu wabaya hawatakusogelea, kama ni watu wenye nia mbaya watakukimbia, kwa sababu atakayekuwa ndani yako ni mkuu kuliko wao. Sema amina, ubarikiwe. Leo pokea kibali cha Yesu Kristo aliye hai. Leo pokea kibali cha Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo, haijalishi una ugumu namna gani hapo ulipo, wacha kelele mingi, mwite Yesu kwa uaminifu. Anza kushirikisha Yesu leo, anza kushirikisha Yesu sasa, anza kushirikisha Yesu leo. Anasema atanyosha mapito yako. Kuna watu naongea nao vizuri hapa. Sema amina, ubarikiwe. Ameahidi atanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anatakiwa mshirikishe Yesu Kristo na afya yake sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mungu kwetu ni mwaminifu. Usiwahi kutegemea akili zako, usiwahi kutegemea ufahamu wako, usiwahi kutegemea ndugu zako, usiwahi kutegemea cheo chako, usiwahi kutegemea kazi uliyokuwa nayo. Kuna mahali utafika mwisho, kwa kuwa huna kibali tena na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, Yesu nisaidie nikujue zaidi. Uko tayari leo? Anahusika na kila kitu. Ukiomba unamwishi akitembea, unamwishi unapofanya vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yuko ndani yako, ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwomba unaishi tayari yuko mbele yako. Unapomwomba unaishi anafanya, unakuwa unajiamini. Sema amina, ubarikiwe. Watu wengi wana roho za uoga, watu wengi wana roho za hofu, watu wengi wana roho za mapambano, kwa sababu wanaenda wao kama wao, wanajisimamia wao kama wao. Alishasema mwenyewe, usijisimamie. Sema amina, ubarikiwe. Usijisimamie, usisimamie nyumba yako.
Unachokifanya utajiamini sana, utamwamini Mungu sana, utapata kibali kikubwa sana. Ulalapo mshirikishe Yesu, uamkapo mshirikishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye vitu kwa kutegemea akili zako, usiamke kwa kutegemea akili zako, usiwahi kufanya jambo lolote kwa kutegemea marafiki. Marafiki kuna siku watakugeuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Marafiki kuna siku watakuumiza. Marafiki kuna siku watakusema. Huyo anayemtegemea kuna siku atakuacha. Usitegemee mume wako, tegemea Yesu kwanza. Mungu atahusika na watoto wako kama hautamshirikisha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu usitegemee kabisa kama atasogelea kazi yako kama hujamhusisha na kazi yako. Hiyo haipo. Alishasema kabisa kwenye neno lake, usije ukajaribu kutegemea. Anahitaji kila itwapo leo ukiamka umwambie nina 1 2 3 leo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, ni baraka tosha na ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea naye kabla hujatoka malangoni mwako. Hapo una nyota yako itakuwa na kibali kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Ukifika unapokwenda unazungumza ndani ya moyo wako, Yesu, nimefika kwenye hii mazingira. Anakupa miguu ya kumiliki pale. Unaongea na watu na vitu vinaenda. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri kabisa. Unafika mahali unamwambia Mungu, tamka wewe mwenyewe kwenye kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unamhusisha na kila kitu unachokifanya. Kuna watu wananielewa vizuri. Hauwezi kufeli, hauwezi kufeli hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachokifanya usitegemee pesa uliyokuwa nayo. Mhusishe Mungu na matumizi ya hela yako. Mhusishe Mungu na akiba uliyoiweka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kila unapoamka mhusishe Mungu na kila unachokifanya, kila chema ambacho unakifanya katika maisha. Shetani amepofusha watu fikra, maandiko yameweka wazi. Na watu leo hii unaona kabisa mtu anakurupuka, hawezi hata kumhusisha Mungu na maisha yake. Anawahi anakowahi na afanikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo kibali utakirudishiwa kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo utakipata kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunahitaji kanisa ambalo kabla wajaanza Yesu aanze kwanza. Kabla wajaamka yeye amke kwanza. Kabla wajasogea wamsogeze kwanza yeye. Kabla wajaenda wamtangulize kwanza yeye. Kabla wajakaa wakae kwanza yeye. Wakifika kazini wamwambie niko hapa bwana mkubwa, nakupa taarifa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia tukipata watu wa namna hii, majeshi ya anga yatapigwa, majeshi ya chini yatapigwa, majeshi ya kaskazini yatapigwa, majeshi ya mashariki yatapigwa, kila kitakachokijiinua kitapigwa, kwa sababu unashirikisha Yesu kila hatua yako. Sema amina, anaelewa vizuri. Uko tayari kupokea kibali hichi? Sikiliza mtu wa Mungu, ukitaka uwe na amani katika dunia hii, mshirikishe Mungu kwenye kila jambo unalolifanya. Ni namna unavyomshirikisha. Hakikisha usimshirikishe au kuliita jina la Yesu katika kinywa wakati ndani ya roho yako ni mweupe. Hakikisha moyo wako unatengeneza kitu ndani ya Roho Mtakatifu. Uwe moyo wako uzungumze na kinywa chako kikiri. Sema amina, ubarikiwe. Kila ulimi utakaoinuka hautafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu una nyota yenye kibali. Mbinguni wakiangalia wanaona nyota inawaka. Herodi wakiangalia wanaona nyota inawaka. Wanakosa amani, watatuma wapelelezi kwako. Wakituma wapelelezi kwako, wanakuta unaye mwanaume Yesu Mungu mkuu aliyetawala ndani yako. Lazima nyota ya kibali iwake, na nyota ya kibali ikiwaka, kuna watu wataamka waliolala ili kuiangalia hiyo nyota ya kibali inawaka wapi. Na wakija kwenye nyota ya kibali wanakuta Nzuri hapa duniani kama utamtegemea Mungu kwa kila jambo. Sema amina, ubarikiwe. Kuomba kwako hakikisha kumetoka rohoni kwako. Kuimba kwako hakikisha kumetoka rohoni kwako. Kutembea kwako hakikisha kila kutembea unasema Yesu yuko na mimi hapa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Tunahitaji watu wamjue Mungu zaidi. Maana kuvaliwa na Yesu Kristo na wewe mvae, awe ndani yako na wewe uwe ndani yake, ni kibali kikubwa sana. Hata hatua za miguu yako hazitakupeleka kwenye uovu, kwa sababu unaongozwa na Roho na unamshirikisha kila jambo jema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisharuhusu Mungu Roho wake Mtakatifu akae ndani yako, huwa unajichunga kutokukosea, kwa sababu anakuzungumzisha na una hofu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomhusisha Mungu katika mambo yako na unapomwomba, unasikia ukiomba unamwishi, ukitembea unamwishi, unapofanya vitu vyako vya kawaida unamwishi. Niko na Roho hapa, sema amina, ubarikiwe. Niko na Bwana hapa, sema amina, ubarikiwe. Hata walikushtaki, kuna mahali unaenda unasema niko na mtetezi wangu yu hai hapa. Kama Ayubu alivyosema, watanionea, lakini najua jambo moja, niko na Mungu aliye hai, mtetezi wangu hajafa, yuko hai. Kwa hiyo kila unachomshirikisha jambo jema Yesu, hata kwenye milima na vilima hautatetemeka, hautaogopa, hautaniharibisha. Kwa nini? Kwa sababu unaamini. Ujue nguvu ya adui inakusukuma Mungu awe mbali nawe. Kwa hiyo kibali chako kinakuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nini? Huu ulimwengu haujajiweka. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu aliyesababisha uwepo katika ulimwengu. Haina haja ya kushirikisha watu mambo yako kwanza, kabla ya kuanza Mungu kwanza. Anza Mungu kwanza, ndipo uende kwa wengine. Sema amina, ubarikiwe. Anza Mungu kwanza, ndipo uende kwa shangazi. Anza Mungu kwanza, ndipo uende kwa mjomba. Usianze mjomba kwanza, ndipo uende kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mbele daima. Anagoma kusema amina wale watu wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Hebu nisomee kile kitabu cha Warumi, ile sura ya 8 mstari wa 14. Tusome kitabu cha Warumi sura ya 8. Tusome pale. Ndio.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Sikiliza, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Amina.
Hicho hakipingiki. Bwana Yesu asifiwe. Hakipingiki. Wewe unaongozwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahusika na vitu vyako. Mungu anahusika na usingizi wako. Mungu anahusika na kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao Roho Mtakatifu amewashika mkono, hao ndio wana wa Mungu. Inamaanisha hao wengine ni watu wa kawaida. Haleluya. Mpatie Roho Mtakatifu nafasi katika kuomba kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakuwa ni mwana wa Mungu, hao wengine ni wa kawaida. Ni wa kawaida, ila wewe unawekwa katika kipaumbele, umependelewa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Hao wengine ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, msikilize na yeye akusikilize. Msikilize Roho Mtakatifu na yeye akusikilize. Muhusishe katika kile unachofanya, muulize maswali, hebu sema naye, mpe muda wa kusikiliza. Tafuta kadaftari kadogo, andika nayo kuzungumzia. Utaanza kuona maisha yanaanza kubadilika. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Mshirikishe Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Utaona maisha yako yanabadilika, utaona hatua zako zinabadilika, utaona mipango yako inakamilika kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kibali ni baraka ya Mungu inavyoanza kutenda kazi katika maisha yako, au wema wa Mungu Maishani mwako. Baraka ya Mungu inatenda kazi maishani mwako. Wewe ni mtu sio unategemea uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwanadamu, sio unategemea uwezo wako. Wewe ni mtu ambaye Mungu ameruhusu uwe chini ya jua, sio unategemea uwezo wako. Sema amina, ubarikiwe. Ndio, nisikilize. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ni wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo inamaanisha hao wengine ni wa kawaida sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe unakuwa unapendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kila jambo hauhusishi waganga, hauhusishi binadamu, hautegemei binadamu, unahusisha Mungu. Haleluya. Husisha Mungu, mtu wa Mungu, watoto wako wahusishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapoamka asubuhi, mhusishe Mungu. Kila unapokaa kwenye daladala, mhusishe Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kila unapomaliza kufanya kazi yako, muhusishe Mungu. Hao wanaoongozwa na Mungu, na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ina maana pale una upendeleo. Kila unachokifanya taja jina la Yesu Kristo ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hata ni vita unaiona, usiende wewe, mwambie Bwana Yesu, naona unaiona hiyo. Naona unaijua hiyo Bwana. Naona unaiangalia hiyo vita. Mwambie Yesu, naona unamjua huyo anayefanya. Kuna vitu umevibeba, unazidi kukonda tu kwenye maisha. Sababu umebeba mizigo ambayo haikuhusu. Na Mungu hawezi kuingilia vita ya wanadamu ambayo hamhusishi nayo. Unabaki wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki nini? Wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishaingia ndani ya Mungu, kila jambo unalofanya, kila hatua unayofika, unamwambia Mungu niko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hakuna nguvu ya giza itakayokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikija, ina mlango wa kutokea. Ina mlango wa kutokea. Ina mlango wa kutokea. Haitakaa. Kwa nini? Kwa sababu unayemtegemea yuko hai. Yuko hai. Yuko hai. Anaiona mahali ilipoingilia, ataiongoza mahali pa kutokea. Na ndivyo itakavyokuwa kwako leo. Ameiona mahali ilipoingilia, ameiona chanzo chake. Nakwambia leo, mruhusu Yesu, kuna vita yako itaongozwa mlango wa kutokea leo. Itaonyeshwa njia ya kutokea leo. Ninaongea na watu ambao wamelemewa sana. Kwa jina la Yesu aliye hai, ipo njia, ipo njia. Katika njia saba alizosema Yesu, ipo njia moja adui ataikamata na atatoka. Sema amina na Yesu akubariki. Haijalishi unaona ukubwa wa vita yako ni kubwa gani, mhusishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanielewa vizuri. Haijalishi milango analiona ni gumu namna gani, hiyo ni macho yako. Mhusishe Mungu, anajua mahali ambapo anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema naye Roho Mtakatifu, mpe muda wa kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, yoyote yule leo anayehusika na maisha yangu, kuanzia leo anaachia maisha yangu, anaachia na baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo husisha Mungu na kile kitu ambacho anakifanya kila itwapo leo. Kuna watu ambao watakaa mbali na zile kazi zako, watakaa mbali na ile mipango yako, watakaa mbali na kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaelewa kabisa kuna mahali haujafeli ila umefelishwa. Kwa hiyo husisha Mungu kila kitu chema katika maisha yako. Kuna vitu vitatokea ambavyo vilikuwa vimelala, vilikuwa vimefunikwa, vilikuwa vimeegemewa. Sema amina, ubarikiwe. Na ogopa sana kumhusisha Mungu kwa kutegemea akili yako. Utafika mahali utashinda. Kwa nini?
Mungu anataka baba yako ana makao mengi sana. Mwambie baba yako ana chakula kingi sana. Mwambie baba yako ana baraka za kutosha, ana baraka za utele. Mwambie rudi nyumbani kwa baba yako. Sema amina, ubarikiwe. Kanisa leo linahitaji wanaotafuta uso wa Mungu wajitambue, watambue umuhimu wa Mungu katika maisha. Kuna maisha ambayo unayaishi yana faida gani? Hebu jipe faida mbili tatu za hayo maisha ambayo unayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaona hayana chochote mbele zako, hebu jaribu kugeuka, piga utani, geukie Yesu, mrudie Mungu. Na kuna baraka na furaha kubwa sana mbinguni, mtu mmoja aliyepotea anayerudi nyumbani, unakuta anaandaliwa vitu vingi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema mimi na Yesu kuanzia leo hatutaachana. Roho wa Bwana nisaidie. Kwa jina la Yesu. Nisomee.
Nisoma kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wake wa 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baraka ya Bwana hutajirisha.
Baraka ya Mungu inaongezeka. Baraka ya Mungu inatajirisha. Baraka ya Mungu inatoshelesha, inakuzidisha, inakuzalisha. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ukiona katika jambo unalolifanya hakuna tokeo, unadumaa, ujue baraka ya Mungu imeisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Ujue baraka ya Mungu imekatia pale pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, leo ninaomba uonekane upya kwenye maisha yangu. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Leo kuna kitu nataka Mungu akizidishe kwako. Na ukitaka ujielewe, angalia mahali ulipo sasa. Kuna watu hapa walianza vizuri kabisa, walianza kwa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakimshirikisha Mungu kwa kila jambo. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini baada ya kuinuka, hao hao wenyewe walifungua milango, shetani akala akazuia. Sema amina, ubarikiwe. Ukiona kuna ongezeko kila itwapo leo, ujue ni Mungu anazidisha, ni Mungu anainua. Ukiona imekata, ujue mkono wa Mungu umeisha. Baraka za Mungu zimeisha. Na Mungu akishaondoa ulinzi wake, mapigo yanaanza. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kibali cha Mungu kimeondoka pale. Kwa hiyo huwezi kuzalisha tena. Unashangaa ni vita ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ikisha kwa watoto inakuja kwa mume. Ikitoka kwa mume inakuja kwa mke. Ikitoka kwa mke inaenda kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ikitoka kwa inaenda kwa marafiki. Ikishamaliza inakuja kwenye maradhi, ili mradi kuhakikisha kile baraka ambayo alikuwa nayo imepotea. Sema amina, ubarikiwe. Na ninaongea na hao watu hapa wote, na hili neno leo linaenda kukuinua sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo mshushe Mungu na biashara yako, baraka zake azizidishe, baraka zake azizalishe, baraka zake zitosheleze. Sema amina sana. Sema amina sana. Imefika kipindi tumtangulize Yesu mbele ya maisha yetu. Ni saa ya mtu kujifunza Biblia, ni saa ya mtu kushika vitakatifu siku ya Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hauna muda wa kupoteza katika kutafuta kwako uso wa Mungu. Hauna muda wa kustarehe katika kutafuta kwako uso wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ukiona mipango yako haizalishi, ujue baraka za Mungu ndio zinaishia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiangalia vizuri hapo ulipo, utagundua wewe sio mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtumishi, wewe hausiki sana na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijiona vizuri, unajiona kabisa, yaani wewe hauhusiki sana na ufalme wa Mungu. Hauhusiki sana na utoaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauhusiki hata na chemchemi ya utumishi wa Mungu ndani yako. Nisikilize vizuri.
Vitu ambavyo vinazuia mtiririko wa kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Kuna vitu unaweza ukawa umeviingiza bila kujua ambavyo vimeondoa kibali cha Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Kwa sababu umepata kibali mara moja, haimaanishi utaishi kwa kibali siku zote hicho hicho mara moja. Sema amina, ubarikiwe. Lazima ujihusishe na mambo ya Mungu. Labda lazima umshirikishe Mungu kile itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba leo usogelee maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, zuia leo kila mpango wa shetani unaotawala kwenye maisha yangu, kuzuia uhusiano wangu na Mungu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema roho za giza. Rudia tena, sema roho za giza hazina nafasi leo kwenye maisha yangu. Kila kinachozuia mahusiano yangu na Mungu leo kinaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Lishu na baraka zimeendeleaje? Shida kubwa waliokuwa nayo ni kutunza mafanikio. Tatizo kubwa la mafanikio ni kutunza mafanikio, yani kuja kutunza mlango wa mafanikio uendelee, ni kazi ambayo ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri? Sio kitu ambacho utakiachia hapa, ni kitu ambacho kinatakiwa kiendelee ili mafanikio yaendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wana mafanikio, lakini ilikuwa ni ngumu sana kushinda yale mafanikio, kutunza yale mafanikio. Sema amina, mtu wa Mungu. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Hebu rudia tena kwa sauti kubwa, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, unipe kibali leo cha kutunza mafanikio endelevu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, unipe kibali leo cha kutunza mafanikio ya biashara ambayo yatafanya niendelee kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, achilia kibali leo cha kutunza mafanikio ya kazi za mikono yangu kwa damu ya Yesu. Kila kibali kilichoachiliwa cha mafanikio kwa damu ya Yesu leo nakifunika kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakataa, naharibu, nabomoa kila utawala wa shetani unaoingilia kibali changu cha kutunza mafanikio yangu. Achia leo, ondoka leo, ng'oka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yoyote yule anayehusika na kuondoa kibali changu cha utunzaji mafanikio yangu kwa damu ya Yesu, ng'oka. Sema amina, ubarikiwe sana. Mtu aliyepata kibali mwaka jana, ukafunguliwa milango mwaka jana ya kibali, usizani kitaendelea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ni lazima ujiongeze na uendelee kutibua ili uendelee kupata kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ujifunze kutunza kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Tatizo moja, kuna watu ambao Mungu anawapa kibali alafu wanayoyoma. Sema amina, ubarikiwe. Na ya kuyamiliki. Sema amina, ubarikiwe. Shida sio uponyaji, ni namna ya kutunza uponyaji wa Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Lazima ujikane kwa ajili ya Yesu. Lazima ujitoe kwa ajili ya Yesu. Lazima msogelee Yesu kwa uaminifu mkubwa ili uweze kutibua baraka zako kila itwapo leo. Unapomsogelea Mungu madhabahuni, ndipo unapotibua baraka zako kila itwapo leo. Kwa kuwa aliyekalia lazima inyanyuliwe, anayezifuatilia lazima atolewe, anayezimendea lazima atolewe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu unajua kutunza kibali cha Mungu, unajihusisha na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ile ya 6 na mstari wa Nisikilize, kuna kazi ya kulinda kibali cha Mungu. Anamwambia Timotheo, Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo, ilinde hiyo amana. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wake wa 20 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Amina.
Nisikilize mtu wa Mungu. Unaweza ukaomba Mungu akakupa mafuta ya kibali, sio shida, tatizo utalinda kibali. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua jinsi ya kulinda kibali utakuwa nacho na utapoteza. Na ndio unaona unafanya mtu anajuta. Anajuta kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ikawa umecheza na kibali cha Mungu. Ghafla mambo yako hayasogei, yamekataa. Ghafla huoni baraka. Ghafla huoni hata mtu akishughulika na wewe. Hata ukijaribu kuwaita hawaonekani tena. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wanaelewa vizuri. Kwa nini? Tayari umeshindwa kulinda kile kibali cha Mungu. Mungu ameondoka. Shida zinakuja. Roho ya kukataliwa inakuja. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni wapi ambapo umekosea? Ndio hii Biblia inakuchambulia. Cha kwanza kabisa, unapoteza kibali. Unapomwacha Mungu, kibali kinapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojihusisha na vitu vyako vingi zaidi ya Mungu, kibali kinapotea. Unapotegemea akili zako, kibali kinapotea. Unapoenda kumtanguliza Mungu, kibali kinapotea. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wanaelewa vizuri kabisa. Jambo lako lolote ni muhimu sana ukampa Mungu kibali. Yaani Mungu awe ndio dereva wa kile unachokifanya. Wanagoma kusema amina wale watu. Sema amina na utabarikiwa sana. Kanisa leo, mpeni Mungu maisha. Ni muda wa watu kushika Biblia. Ni muda wa watu kujifundisha Biblia. Ni muda wa watu kukaa na Mungu vizuri. Hayo unayoyasumbukia hayatakuwa na maana yoyote kama utakuwa huna kibali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika mahali umemwacha Mungu, unaporuhusu muda wako na Mungu kuchezewa, umeruhusu nafasi yako na Mungu kuendelea. Sema amina, ubarikiwe. Umeruhusu ule muda wako, nafasi yako na Mungu katika kibali kinakata. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Adam na Hawa, siri ya kibali chao ilikuwa ni kila jioni, kila jioni anakuja, wanakutana, wanaongea, wanamsikiliza Mungu na Mungu anawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika bustani ya Eden. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo walikuwa na kibali kile. Kila jioni lazima wakutane na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu hiyo kila kitu kiliwatii. Kwa sababu walikuwa na kibali na Mungu, bustani iliwatii. Iliwasikiliza, kila kitu walichokishika kilikwenda. Lakini siku moja wakamwacha Mungu. Kitendo hicho cha kumwacha Mungu na kuwa mbali naye ni muda wao na Mungu ukaanza kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa muda wa Mungu kuja katika bustani wameenda kujificha. Kwa nini? Kibali kilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaruhusu vitu vikaingia hapo katikati, vikaanza kidogo kidogo kuiba muda wao na Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Naongea naye leo hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu nisaidie leo. Wakaanza uzuru mara kwa mara. Haleluya. Kwa sababu kibali cha Mungu kimetoka ndani yao. Wakaanza uzuru za mara kwa mara. Mungu anataka kukutana nao bustani. Masaa yao hawatokei. Haleluya. Kumbe kuna kitu kinatafuna katika ulimwengu wa roho, kibali kinapotea. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana. Ndio naye aona machozi akiwa nayo mwanadamu mpaka leo. Kwa nini analia? Kwa sababu kibali cha Adamu na Hawa kilipotea katika bustani ya Eden. Kibali kitaondoka wakati utajitoa katika uwepo wa Mungu. Nafasi yako na Mungu imechezewa. Nisikilize, mwana mpotevu akiwa katika nyumba ya baba yake, Baba yake ni picha ya Mungu, mwana mpotevu ni picha ya kanisa. Mradi yupo katika nyumba ya baba yake. Wengi tunaelewa kitabu cha mwana mpotevu alivyokuwa anatuongoza. Sema amina, ubarikiwe. Nyumba ya baba yake haikupungukiwa chochote. Hakuna anachoweza kuomba asipewe akiwa nyumbani kwa baba yake. Ameomba mali amepewa, kila kitu amepewa. Ilikuwa ni raha na starehe. Wafanyakazi wapo kwenye nyumba ya baba yake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena ubarikiwe. Sema amina tena ubarikiwe. Huyu mwana mpotevu alikuwa na watu mpaka wa kumfulia kwenye nyumba ya baba yake, wa kumlimia, wa kulima, chochote anachokitaka kipo. Biblia inasema alipoondoka tu, neno la Mungu linasema akaenda safari ya mbali, akamwacha baba yake. Hamna chochote, hamna mawasiliano, hamna mawasiliano na baba yake. Alikuwa hawajui taarifa zake. Nisikilize, nisikilize. Huyu mwana mpotevu alishuka chini baada ya kibali cha nyumbani kwa baba yake kupotea. Akashuka chini mpaka ikafikia kiwango cha kula na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kibali na baba yake kimefanyaje? Kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, mama haujarogwa, dada haujarogwa, kaka haujarogwa, unayeumwa haujarogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujarogwa. Angalia muda wako na Mungu hapo ulipo sasa. Jihoji muda wako na Mungu hapo ulipo sasa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na kuwezesha. Angalia muda wako na Mungu hapo ulipo. Una muda gani na Mungu? Hujihusishi na yaliyo ya Mungu. Umsogelei Mungu kwa uaminifu. Kuna vitu unavitanguliza sana zaidi ya Mungu kumtanguliza katika maisha. Hujarogwa. Hujarogwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ukishaona mambo yako hayaendi sawa sawa, ujue kuna uwepo wako na Mungu unapotea. Angalia muda wako na Mungu ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegemee akili zako, usitegemee hatua zako, usitegemee kinywa chako, usitegemee mipango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukipita katika njia zake atanyosha mapito yako, atanyosha mapito yako. Ina maana kuna mahali utapitia mapito, atayakunyosha. Sema amina, ubariki. Atakufungulia njia. Sema amina, ubariki. Inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu, naenda kinyume leo na kila nguvu ya giza inayokandamiza kibali changu na Mungu. Leo leo nyota yangu ya baraka, nyota yangu ya mafanikio, nyota yangu ya kazi, nyota yangu ya kibali inaenda kung'aa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Sema vita vya kazini, vita vya kwenye biashara, vita vya kifamilia, kwa damu ya Yesu leo kibali kinapatikana na inyamazisha kimya kwa jina la Yesu aliye hai. Mshirikishe Mungu watoto wako, mshirikishe Mungu familia yako. Kufanya vitu fulani, wewe uanze kufanya kwenye ile familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utafanya hicho kitu kupitia nyota ya kibali itakayoanza kung'aa. Hata maadui wakiona, wakija utawateka. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu, niko tayari leo. Sema Yesu, niko tayari leo. Sema Yesu, niko tayari leo. Ninaomba unisaidie. Amen.